Jambo wapendwa watazamaji, Smyrna 5e CELPA Media inakuletea kipindi kizuri sana. Kwa majina ni Ombeni Mtekulwa George, mwinjilisti wa kanisa lile, na tumempokea mtumishi wa Mungu ambaye atatuelezea jina lake. Karibu sana.
Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Clovis Kulondwa, anatokea kwa kanisa la 8e CEPAC Tabernacle Funube, na tumekuwa hapa kabisa tangu siku ya kwanza hadi leo, tunashukuru sana.
Asante sana. Mmesikia ya kwamba ni mwinjilisti Clovis Kulondwa. Ndugu Kulondwa, kwa siku zenye zilipita nilikuona mdogo sana, mdogo sana, hata kwenye madhabahu watu walikuwa wanakushangaa, lakini Mungu asifiwe, naona umepandilia sana, na kwetu tunamshukuru Mungu sana. Naona huduma inaendelea kuchamuka pole pole kabisa.
Amen.
Mungu apewe sifa.
Ndio.
Pamoja na ile tunakuwa na swali ambayo tunaweza kuuliza mtumishi wa Mungu ambaye tunakuwa naye hapa. Ulipata mwito huu wa kutangaza habari njema wakati gani? Karibu sana.
Nashukuru sana kwa hili swali, ni swali nzuri sana. Kwa habari ya mwito wa kazi ya Mungu, mimi tangu nilipokuwa tumboni mwa mama yangu, hapo ndipo Mungu aliponichagua kufanyia Mungu kazi.
Kabisa.
Haiko kusema ya kwamba nilipozaliwa nikaanza kazi. Nilipozaliwa nikaachia kwanza wakati fulani hivi, wakati ule wa utoto ambao tu nilikuwa naenda kanisani, lakini nilipofikia miaka 4 na miezi 10, hapo ndipo nikaanza huduma vizuri, huduma katika makanisa huku na kule. Kusema nimechaguliwa na Mungu tangu tumboni mwa mama yangu, lakini huduma nimeianza vizuri na miaka 4 na miezi 10.
Miaka 4 na miezi 10 kabisa. Hapo ulikuwa ungali mtoto kabisa, na ilikuwa imetushangaza sisi wakati kwa mikutano ambazo ulikuwa ukihudumia ile nyakati.
Ndio.
Tunaona mtoto mdogo yuko anatangaza habari njema, tunashangaa sana kwa makubwa ya Mungu. Magumu gani ambayo umeikumbana nayo katika utangazaji wa habari njema? Najua kutangaza habari njema sio rahisi. Magumu gani ambayo umeikutana?
Asante sana kwa hili swali. Kwa habari ya magumu, kwa kweli kila kazi ya Mungu inakuwa na magumu yake. Wakati mtu anapokuwa na huduma lazima atakutana na magumu fulani, lakini naweza kusema ni magumu ya kipato, kwa sababu pamoja na pesa, injili na kazi ya Mungu kwa kila hali inaendeka vizuri sana.
Magumu ya
Inaweza kuwa haualikwi kanisani, lakini unasikia unatumwa na Mungu kwenda kufanya kazi mahali fulani namna hii. Sasa kama hakuna pesa inakuwa kitu moya yenye inashindwa, inaishia pale tu ndani mwako. Lakini wakati kunapokuwa pesa kabisa, kunakuwa maendeleo mazuri sana ya huduma na kazi ya Mungu inatembea vizuri. Yani ile inakuwa kabisa magumu, lakini pia hakuwezi kosa magumu zingine mbalimbali ambazo mtu anakutana nazo anapoenda kwenye injili huku na kule, vitu ambavyo havieleweki, lakini pamoja na Mungu tunayaweza yote.
Ni kusema kama tumekusikia vizuri, hauna sponsor na kusapoti ili kwamba uende Etazini, uende Rwanda, uende wapi, hauna msapoti kwa habari ya kipesa.
Ile ni kweli kabisa. Hakuna.
Haya ya. Wapendwa watazamaji, mnasikia ya kwamba kazi ya Mungu ni kubwa, watendakazi ni wachache. Tuwasukume mbele ili kwamba watangaze habari njema.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Nimesikia ya kwamba ulikuwa na mkutano kwa kanisa la 5e CELPA Smyrna ambalo linaongozwa na mchungaji Dr. Victor Nabino ambaye tunasalimia ampasa. Na somo ilikuwa gani tangu siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu? Unaweza kutupatia kifupi ya somo ilikuwa gani?
Ndio, tumekuwa hapa tangu siku ya kwanza mpaka leo tunafikia kwa mwisho, na tulikuwa na ujumbe mbalimbali ambazo Mungu alikuwa anatupatia kwa ajili ya kanisa lake tangu ile siku. Lakini hizo ujumbe zote zinagawanyika kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza iko naonesha, iko nasaidia kanisa katika kuwa na imani na kuwa na matumaini, kutokuvunjika moyo, kutokukata tamaa wakati wote ule ambapo mtu anakutana na shida katika maisha, shida mbalimbali ambazo zinaweza kumtikisa.
Imani yake, lakini akiwa mwenye kusimama imara na bila kukata tamaa. Ile somo za sehemu ya kwanza zilikuwa zinatusaidia. Kwa hiyo sehemu ya pili iko natuonesha juu ya habari ya safari ya kwenda mbinguni. Inatuonesha namna gani Mkristo anaweza kusimama imara katika safari ya kwenda mbinguni na hata tikisika, na prinsipe mbalimbali ambazo lazima tuzishike. Kwa hiyo hizo somo zilikuwa namna hii. Siku ya kwanza tulizungumzia somo ambayo ilikuwa kama vile ni swali. Ile somo ilikuwa nauliza unaogopa nini? Pale tulikuwa tukingali kabisa katika hiyo sehemu ya kwanza, ndio tulikuwa tumeanza sehemu ya kwanza ambayo inasaidia kanisa kusimama imara katika imani pasipo kuyumbayumba. Hapo tukaona habari za Yesu na wanafunzi wake alipokuwa kwenye chombo, alafu zoruba ikaingia, wanafunzi wake wakaogopa, ila mwisho akawaambia kwa nini mnaogopa? Kwa sababu ya imani yenu ndogo, na akawasaidia. Hiyo ikatusaidia kabisa kujua ya kwamba hata kama tunaweza kuwa tuko na Kristo pamoja nasi, ndio shida zitakuja, lakini vile anapokuwa pamoja nasi tukiwa tuna imani, hata kama shida zitakuja, hata kubali mauti ipate nafasi kwetu. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Siku ya pili tukaendelea katika ile ile sehemu ya kwanza, tukazungumzia habari za Daniel, na somo yetu ilikuwa nasema ya kwamba mtetezi wangu yuko hai. Na wewe pia ndugu mtazamaji, nakualika katika kujua kwamba uko na mtetezi aliye hai. Hapo tukaona ya kwamba Danieli alikumbwa na shida mbalimbali, alikutana na matatizo mbalimbali, lakini kwa sababu aliamini ya kwamba yuko na mtetezi wa kweli ambaye yuko hai, Danieli hakutoka kwenye lengo wala hakuogopa. Alizidi kumwamini Kristo, alizidi kukaa kwenye lengo lake, na mwisho mtetezi wake akamtetea. Siku ya tatu tukaendelea vile vile katika hiyo sehemu ya kwanza, na tukazungumzia habari za Yusufu ambaye ni mwana wa Yakobo anayeitwa pia Israeli. Pale somo yetu ilikuwa nasema ya kwamba ijapo kawia itatokea. Na hapo tukaona ya kwamba hata kama ahadi ya Mungu inaweza kugawia, lakini mwisho itatokea. Mungu alimwahidi Yusufu, haikutokea hapo hapo. Alipitia vitu mbalimbali kwa muda, lakini baadaye ilitokea kama vile Mungu alivyomuahidi. Na hilo ilikuwa kwa nia ya kuonesha watu ya kwamba usitikisike katika imani yako wala usikate tamaa kwa sababu ya urefu wa matatizo ama shida, kwa sababu ahadi imegawia, ujue kama itatokea kama ukiamini. Tulipofika siku ya nne tukaanza hii sehemu ya pili juu ya habari. Tukaanza hii sehemu ya pili juu ya habari za safari ya kwenda mbinguni. Na hiyo siku kwanza tukaanza kuzungumzia juu ya misingi ya kanisa. Na hii ni neno nzuri sana ambao kama Wakristo wakijua pale kazi ya Mungu itaendelea vizuri na kanisa litasimama. Unajua ndugu mtazamaji, kama katika kanisa leo kunakuwa vitu ambavyo haviendeki, ni kwa sababu watu wamesahau nini ambayo ni misingi ya kanisa. Sababu msingi ni kitu ambacho kinasaidia nyumba isimame imara pasipo kuwa na misukosuko. Kwa hiyo kama kanisa ikijua msingi wake ni nini, itasimama imara. Na pale tukaona hiyo katika kitabu cha Waefeso sura 2 mstari wake wa 20, na tukasoma pia kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 24 hadi 27. Pale Biblia iko nasema katika Waefeso ya kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Nasema jinsi mitume na manabii walivyotembea, vivyo ndivyo na sisi tutakavyotembea katika imani yetu. Na tukitembea hivyo, kanisa litakuwa kabisa linasimama imara. Na katika kuchunguza vizuri tukagundua kwamba kunakuwa vitu mbalimbali ambavyo vina constitute misingi ya kanisa. Tukagundua ya kwamba kwanza kanisa inasimama kupitia neno la Mungu. Lakini pia kanisa inasimama kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Wakati watu wanapoanza kuongoza kanisa selo na akili zao, kanisa inakuwa katika kucheza. Lakini uongozi wa Roho Mtakatifu ndio kitu cha thamani sana. Lakini pia tulipochunguza jinsi mitume walivyotembea, tukaona ya kwamba walitembea katika upendo, katika umoja, na tukaona kama ile nao ilikuwa katikati ya misingi ambayo ilisaidia kanisa hilo la mitume kusimama imara. Unaweza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 mstari wake wa 42 hadi 47, Utaona jinsi gani kanisa la mitume lilisimama. Siku ya tano tukaendelea na hiyo sehemu ya pili ambayo ilikuwa inazungumzia tu juu ya habari za safari ya kwenda mbinguni. Tukazungumzia prinsipe kubwa sana ambayo inasaidia Wakristo na ulimwengu mzima, ambayo inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hili ni neno kubwa sana ambalo linajidhihirisha katika hali nyingi sana za maisha za Ukristo na kadhalika. Wakati tunapojua hii tutasimama imara. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Na tukaona ya kwamba hii neno inajidhihirisha katika hali mbalimbali. Neno hii inajidhihirisha katika hali ya jinsi tunavyoishi na ndugu zetu wanaotuzunguka, lakini pia hii neno inajidhihirisha katika hali ya kumtolea Mungu sadaka, sababu unapotoa sadaka unapanda mbegu na utavuna. Lakini pia katika hali ya maombi neno hii inajidhihirisha pia vile vile. Neno hii inajidhihirisha pia katika hali ya safari ya kwenda mbinguni, kwa kuwa kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake, na matendo yale inafananishwa na mbegu aliyopanda, na mwisho hiyo malipo ndio mavuno ya ile mbegu. Na hapo tangu ile siku ya 4 hadi leo pia siku ya Mungu tulikuwa katika ile ile sehemu inayozungumzia habari za safari ya kwenda mbinguni. Leo tukafungia na neno ambalo lilikuwa kama swali kwa kuuliza kila mmoja ya kwamba uko katika njia gani?
Uko katika njia gani?
Ndiyo, hii neno wakati tulipochunguza tukagundua kwamba sisi sote katika dunia tuko ndani ya safari. Uwe Mkristo uwe mpagani, uko ndani ya safari. Lakini hiyo safari inakuwa na destination tofauti, uzima wa milele na mateso ya milele. Sasa lazima wewe kama vile mtu aliye ndani ya safari ujue unakuwa katika njia gani na inaelekea wapi, kufuatana na kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wake wa 13 hadi 14, pale Kristo yuko anatuambia kwamba tupite katika mlango ulio mwembamba na njia iliyo nyembamba, kwa sababu mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, lakini mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba iendayo uzimani. Na pale tukachunguza tukaona ya kwamba njia iliyo nyembamba yani ni maisha ya wokovu kufuatana na jinsi tunavyoishi ndani ya dunia, lakini pia njia iliyo pana ni maisha ya dhambi ambayo inapatia mtu uhuru wa muda, kisha baadaye inampeleka katika upotevu. Pale tukachunguza kabisa ni njia gani ambayo tuko ndani. Na mpendwa, ninakualika katika kuchunguza njia gani uliomo ndani na unaelekea wapi. Matendo yako ndio itakuhukumu, wala haiko wewe mwenyewe. Yani kwa kifupi, katika hili juma tulikuwa tunazungumzia kabisa zile sehemu mbili. Ya kwanza ambayo nimesema ilikuwa inatuimarisha katika imani yetu kufuatana na shida ambazo tunaweza kukutana nazo, na ya pili ambayo inatuimarisha pia katika safari ya kwenda mbinguni, kujua ya kwamba tunaelekea wapi na tunatakiwa kutembea namna gani. Nashukuru.
Asante sana ndugu mtazamaji, wewe mwenye kukua hii wiki ambayo na umepoteza vitu vikubwa sana, ila nashukuru mwinjilisti Clovis Kulondwa kwa senteze nzuri hii, na nafikiri pale nyumbani kwenye unakuwa ukamata Bible yako na kuisoma na utasikia ya kwamba yalikuwa mambo mazuri sana na kuyashika pia. Ila tunakuwa karibuni mwisho wa kipindi chetu. Ningelipenda ni kuulize mwinjilisti, malengo yako ama matarajio yako kwa siku zijazo ni nini?
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana kwa hili swali. Kwa habari ya malengo na matarajio ya huduma, kwanza kila huduma ambayo tunaofanya ni kwa lengo moja ya kutimiza mission yetu kubwa ya kuleta watu kwa Kristo, kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wa Kristo. Ile ndio mission kubwa ya kila huduma, kila huduma kabisa. Lakini pia hiyo na ndio mission ambayo tunakuwa nayo katika kanisa la Smyrna, ya kwamba watu wengine waje wamfuate Kristo na wamtumikie Kristo, wampende Kristo hapa kwa kanisa la Smyrna. Lakini pia kwa huduma, malengo ambayo ninakuwa nao, ninahitaji sana siku moja nione hapa kesho huduma inakuwa kubwa, inakomaa na inakuwa na manufaa kwa ulimwengu mzima kiroho kama vile kwa njia mbalimbali. Yaani Mungu atusaidie kuvuka mipaka yote ambayo tunaweza kukutana nayo, ili kwamba huduma ipate kukomaa kabisa katika hali zote na watu wapate msaada, wafaidike kupitia huduma hii katika njia zote Kiroho kama vile kimwili, katika hali zote kabisa, hii huduma iwe kubwa. Lile ndilo ambalo tunatarajia na ndio malengo yetu katika hii huduma. Ndio.
Asante sana. Kwanza nimesikia ya kwamba kuna magumu, kuna changamoto ambazo unazipitia, kukosa wa sponsor, kukosa wale ambao wanaweza kusukuma mbele, lakini kwa wale ambao wako wanatufuata, wale ambao wanaweza penda siku moja ufike Kinshasa uhubiri, uende Etazini, ama kesho tusikia kwamba unafungula radio kubwa ya utangazaji wa habari njema ama televizio kubwa, wanaweza kukupata namna gani? Kuna namba ambazo ziko pale, kuna platform ambayo umecreate ili kwamba wakutafute ndani. Kwa nimero tunaweza kutafutia wapi?
Asante sana. Kwa habari za namba, ndio kuna namba na hii namba ni hii 09 75 99 20 25.
Namba ni hii 35 99 20 25.
Unaweza kunitafuta kwenye YouTube ukiandika Clovis Kulondwa TV, na ninakualika pia ndugu mtazamaji kujiabone na itakuwa baraka sana.
Asante sana.
Asante.
Vraiment wapendwa, tuinue huduma ya mwinjilisti Clovis Kulondwa kupitia hizi namba ambazo zinakuwa pale. Anahitaji usapoti wako, usapoti wangu, ili kwamba kazi ya Mungu. Kuna mataifa ambayo bado injili haiyafikia, ila akifika kule kupitia usapoti wako itakuwa ya maana sana, na jina la Kristo litakuwa linatukuzwa sana.
Ndio.
Kwa Smyrna Media tumekupokea, ila sijui kama una neno la mwisho ili kwamba tupate kufunga kipindi chetu.
Asante sana. Neno la mwisho kwanza ni washukuru kwa kipindi hiki kizuri, na pia Mungu awabariki.
Asante.
Ni maono mazuri sana haya ambayo mnakuwa nayo. Naona kanisa la Mungu linaendelea, na najua ya kwamba kupitia hii ulimwengu pia nayo itafaidika katika njia zote mbalimbali.
Ndio.
Yaani ni asante kwa mwisho.
Asante sana. Ndiyo, ndugu mtazamaji, tumefika mwisho na tunawashukuru wote ambao watafuata kipindi na wabarikiwe pamoja nasi. Hii ilikuwa ni 5e CELPA Smyrna Media ambayo nakualika kufollow wetu pale na utakuwa unatupata kwa vipindi vingine. Asante sana na Mungu atubariki.